Bad news ni kwamba Diamond Platnumz baada ya listi kutangazwa ya washindi wa MVP Sound City Awards ameweza kukosa. Hii ni pigo kubwa kwa Diamond Platnumz kutokana na kwamba alikuwa nominated katika vipengele vitano ambapo ni msanii bora wa mwaka, best collaboration ya mwaka ambayo ni Kwangwaru na African Beauty, lakini pia best artist of pop, pia digital artist of the year. So amekosa vipengele vyote vitano. Msanii wa pili ambaye amekosa ni msanii kutokea WCB ambaye alikuwa anang'ania ambaye ni Mbosso Khan, ameweza kukosa tuzo ambayo alikuwa anaigombea kule Sound City. Msanii mwingine ni msanii Vanessa Mdee ambaye naye alikuwa anawania Best Female East Africa, lakini ameweza kukosa tuzo kabisa, hajachukua tuzo hata moja. Vanessa Mdee ni pigo kwake, ni pigo kwa mashabiki zake, ni pigo kwa Tanzania kutokana na kwamba huyu ni Mtanzania mwenzetu. Msanii wa tatu ambaye amekosa tuzo ni msanii Harmonize all the way from WCB Wasafi, ambapo alikuwa anagombea Best Artist of East Africa, pia Best Collaboration ambayo ni ngoma yake ya Kwangwaru. Kategori tatu ambazo amegombea Harmonize zote ameweza kuangukia pua na kuweza kuzikosa. Msanii mwingine ni Maua Sama ambaye pia naye alikuwa akigombea kama wimbo bora wa mwaka kwa wanawake, so ameweza kukosa tuzo kutokana na uchache wa kura ambazo zimeweza kupigwa, hazikumwezesha yeye kuweza kushinda tuzo hii na kuleta heshima hapa Tanzania. So msanii ambaye amebahatika kushinda ni msanii Navy Kenzo kama Best Group of Africa. So Navy Kenzo ameibuka mshindi kutoka Tanzania na ameipeperusha vema bendera ya taifa la Tanzania kutokana na kuleta tuzo ya heshima hapa nyumbani ya Sound City 2018. So ni good news Tanzania, lakini sad news kwa Diamond Platnumz ambapo alikuwa amekuwa nominated katika kategori nyingi lakini akakosa. Pia Harmonize nahisi sababu zilizopelekea ni kuwa na skendo nyingi ambazo zinasababisha wao wanapoteza sifa. Kama Diamond Platnumz amekuwa na skendo ya kusuka nywele, watu wakamuhusisha na vitendo ambavyo sio vizuri, ni vitendo vya kishoga. Pia ishu ya kuvaa kikuku ilikuja kipindi ambacho ni kipindi cha watu kuweza kupiga kura katika tuzo hizo, so ilimvunjia kidogo heshima. Lakini pia BASATA na wenyewe wametokea kuchangia, kwa sababu katika kipindi hicho ambacho wamefungia ngoma zao ndio ilikuwa kipindi cha kupiga kura. So hiyo ndo hali halisi. Asante kwa kusikiliza.